Sema da, kuna yule dogo moja sometime unajua unaweza ukatembea barabarani, sio kama wanaoongea barabarani wote machizi. Yani sometimes stress zinazidi, unajua kuna yule dogo mfupi ananidai, yule mkopeshaji madeni yule da.
Nani huyo?
Si yule mfupi mfupi yule dogo mfupi yule.
Ah, Bilali.
Bila yule.
Ah, dogo mimi simkopi yule.
Bwana yule napenda sana kumkopa sana lakini ana taabu sana yule dogo.
Ah.
Juzi kati tu hapo nimemzingua, nikamwambia nikalifuata juzi kati nikamwambia sina kitu bro.
Ah, yule mimi simkopi. Yule.
Da. Nimekwisha. Da. Kwema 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 kaka.
Kwema, kwema.
Ah, haya bwana. Bana haya bwana mkubwa da.
Mpe, mpe, mpe. Mpe.
Kasolo nimefata deni langu.
Kumbe naye pia adaiwa.
Na nyamaza.
Hivyo bwana da, hebu kidogo nipe ushauri maana mambo yasiokuwa sio mambo hapa da, siku tayari kwangu ishaingia mbaya.
Ah. Kweli. Kweli.
Sasa da, sasa mwanangu unanisaidiaje? Maana ndio hivyo huyu jamaa kashie kuja. Yaani udogo mwanangu wewe ni da, juzi alinifuata nikamkimbia. Sasa
Yaani mzee Charles sikufiche mwenyewe pia yule mtoto anadai, anadai. Wewe mwenyewe muone alivyosema pale.
da da
Umeona alivyosema, anasema na mimi nyamaza.
da.
Anadai.
Ni udogo kweli hana stara. Yule dogo hana stara. Mimi nimechoka na ile maneno yake ya dharau. Sasa da, kilicho yaani hapa kilichobakia nikwambie, yule asitushizidi akili.
Yaani mwenyewe pia anadai, mwenyewe hapa sio nafanyaje? Eh.
Hapa inatakiwa leo soksi vuke kiatu kibaki.
Ah, eh.
Ushanielewa? Yule ni kumkimbia kwa sababu ni mtu ambaye hatoelewa lolote.
Ndio kilichobaki.
Kwanza si umeona alivyokuja kaja na dharau kwanza.
Kweli ndio kilichobaki sababu hapa mimi sina hela.
Alafu kiti chenyewe cha kukaa, yani kiti chenyewe cha kukaa haombi kwa heshima, yeye aomba kwa dharau.
Wewe huna hela, utafanyaje? Ah, yule twamkimbia, kwani atatukimbiza, twamkimbia.
Ushanielewa? Yaani pesa.
Kwa sasa.
Ah, basi mheshimiwa, ngoja tukakuchukulia hela yako sasa hivi, maana leo tutakatumalize kesi hapa. Tutakuchukulia hela yako.
Ngoja nimsindikize na mimi.